Akamwambia Yeremia, nenda kwenye nyumba ya mfinyanzi, go to the potter's house, nenda kwenye nyumba ya mfinyanzi. Alafu Mungu anamwambia ukishafika kwenye nyumba hiyo ya mfinyanzi, kuna maneno ninaenda kukusikizisha huko. Yamkini mtu unaweza ukawa hauelewi nini maana ya mfinyanzi. Mfinyanzi maana yake ni mtu anayefanya kazi ya kutengeneza vyombo vya udongo, anayefanya kazi ya kutengeneza vyombo vya udongo kama hivi tulivyo navyo sasa hivi. Kuna bakuli za udongo, kuna sahani za udongo tunaziita, kuna majagi ya udongo. Sasa Mungu akamwambia Yeremia, nenda kwa mtu mmoja kamtafute kwenye nyumba ya mtu ambaye kazi yake yeye ni kutengeneza vyombo vya udongo, iye namna ya kazi zinavyofanyika na yule mfinyanzi. Maandiko yanasema alipofika kwa mfinyanzi akamkuta anatengeneza kifaa kimoja ambacho Biblia imesema kama ni gurudumu, alikuwa anatengeneza. Maandiko yanasema wakati anatengeneza kile kifaa, ghafla kikaharibika kikiwa mikononi mwake. Maandiko yanasema yule mfinyanzi akuanza upya kutafuta udongo mwingine ili aongezee pale palipoharibika, alafu atengeneze kifaa kingine. Maandiko yanasema yule mfinyanzi akafanya mabadiliko pale pale, akakigeuza. Kama alikuwa anatengeneza bakuli, maana yake akatengeneza kikombe hapo hapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu aendelee juu sana. Kwa hiyo kumbe kwa mfinyanzi kitu kinapoharibika kwake haiwi hasara, bali inakuwa ni fursa ya kutengeneza kifaa kingine. Yasatuva hadebahando rabasaika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kumbe mtu akitaka kumkomoa mfinyanzi, tafsiri yake anakuwa hamkomoi, bali anamuongezea maarifa mengine ya kutengeneza kitu bora kuliko kilichoharibika. Bwana Yesu ainuliwe juu sana. Yeremia akawa aelewi, kumbe akili ya mfinyanzi wakati wote iko kwenye kuangalia kutengeneza kitu tu na sio kuangalia kitu kilichoharibika. Yeye anajua kikiharibika ni fursa ya kufanya kitu kingine kipya kilicho kizuri kuliko hiki nilichokifanya mara ya kwanza. Ya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu ndio juu sana. Kwa Yeremia akawa anaangalia, lakini akawa aelewi kwamba Mungu kwa nini amenileta hapa nije kuangalia hivi vitu? Je, Mungu anataka nijifunze na mimi kutengeneza viungu? Mungu anataka nijifunze na mimi kutengeneza mitungi? Kumbe Mungu alimpeleka pale ajifunze kwa mifano, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayefundisha kwa mifano. Eshakatarabahando riabasaika palabahande eriakatayabadia baando rabasaika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbe Mungu alikuwa anataka Yeremia ajifunze kwa mifano ili aone namna gani mfinyanzi anapofanya vitu vyake. Maandiko yanasema Yeremia akaona, lakini nilimpenda Yeremia hapa. Ngoja niendelee karasuve. Maandiko yanasema na chombo kile alichokuwa akifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, akaendelea tu na kazi, yaani hakusimama. Yamkini Yeremia alikuwa anasubiri pale asalimiwe, lakini jamaa hata Yeremia hakumsalimia. Yeye alikuwa yuko bize na kazi, kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba kuna kitu nafanya hapa kimeharibika, sifikirii kwamba nikae chini niumize kichwa nitengeneze kingine. Pale pale. Yaani kwa lugha nyingine, huyu mfinyanzi alifanya kazi ya kubadilishia gia angani. Madereva tunaelewa hilo, amen. Madereva tunaelewa hilo. Yaani alibadilishia gia angani, yaani huko huko mbele kwa mbele. Yaani gia zimefeli huku, akasema hapa sisubiri kushuka mpaka moja, akachange huko huko, sisubiri mpaka gari lisimame. Akaendelea huko huko, akaifanya kazi yake, akaimaliza. Yeremia akakaa. Wakati Yeremia anawaza, akasikia neno la Bwana likimwambia parasuvehedia bahana. Maandiko yanasema ndipo neno la Bwana likanijia kusema, e nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Bwana Yesu apewe sifa sana. Naendelea kusema ya kwamba asema Bwana, angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani watu wangeelewa wangepiga makofi kwa Bwana Yesu mengi sana. Watu wangeelewa wangepiga Jiwe rikata ya bahando rabasaika palahade. Bwana Yesu, Mungu akamwambia ya kwamba kama vile udongo ulivyokuwa kwenye mikono ya mfinyanzi, ndivyo na nyinyi mko kwenye mikono yangu. Kwa hiyo wakati wowote nina uwezo wa kuwafanya chochote ninachotaka, nina uwezo wa kuwafanyia lolote ninalotaka, hakuna anayeweza kunizuia. Kama ulivyoona mfinyanzi hajazuiliwa na uharibifu, ndivyo na mimi sizuiliwi na uharibifu. Aya, ya, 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 ya. Yesu ainuliwe juu sana. Bwana Yesu ainuliwe juu sana. Kuna mtu mmoja walimuharibu hapa, Bwana anasema yeye hazuiwi na uharibifu, anakufinyanga tena rikata ya baha rekoseketa ya baha ndori ya basaika elekoshaikata ya bahande. Nasema kuna kitu kiliharibika kwako, lakini Bwana anasema yeye ni kama mfinyanzi, uko kwenye mikono yake, anakufinyanga wakati wowote. Orabaseketa ya bahande eriakata ya bahando rabasaika bahande. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu ainuliwe juu sana. Kwa hiyo Mungu akamwambia Yeremia ya kwamba nyinyi Israeli, nyinyi watu wangu wa kanisa la SPM, ndivyo mlivyo kwenye mikono yangu, kama yule mfinyanzi alivyoweka udongo kwenye mikono yake, ya kwamba wanapofikiria mnaharibika, kumbe ndo mnakuwa vyombo vikubwa vizuri kuliko kile walichokuwa wanakitazama. Aya, ya, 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 ya. Sifa sana. Bwana Yesu ainuliwe juu sana. Bwana Yesu ainuliwe juu sana. Kwa hiyo walipofikiri kwamba unaangamia, kumbe ndo kwanza unainuka na kuwa mtu mkubwa sana. Wanapofikiri kwamba tuone mbona kama ameshavunjika vunjika vipande, kumbe katika vile vipande wanavyoviona, kumbe inaweza ikatoka bakuli, kikatoka kisosa, vikatoka na vikombe ndani ya vipande walivyoviona vimevunjika. Aya, ya, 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 ya.